Now, asubuhi tuliona two things that we must clear. One, we must clear every form of unbelief. Hiyo tulimaliza. Na tukaona lazima mtu ang'ang'ane mpaka kitu kinaitwa kutokuamini, kutokufaulu, kutokupata breakthrough, ile hali ya kukwama ndani iishe. I say hali ya kuwa kwamba katika akili na nafsi unakwama, that one must be cleared. Hatutaishi tena kupoteza nafasi. Amen. By the authority of God, nataka nikija Monday, nikipiga round Gikomba na Kamukunji, na wewe siku hizo ulihamia wapi? Jogoo Road, Baba King'ori bypass siku hizo. Na leo tutaongea, nataka kuja kuona hiyo this week. Na wengine Kano kuuza magari. Ephraim Toyota Kenya. If you are uko tu Karen. Nataka nikitembelea anybody nije nione things are clear. And we are declaring it now. Not only business, families. Shetani ameanza kupanda mambo kwa nyumba zetu ambayo is not clear. Hebu niwaambie, hata kama ni mlima gani umewekwa huko, something will happen. Never be defeated. I say never be defeated. Unajua kuna ndugu guy, baba gedi mazito wapendwa. Kuna mzee aliniambia, kuna mama aliniambia mume wake amechukuliwa na Kamoikaba. Mama mzee, hiki mama gikuru kimechukua mume wake. Actually aliniambia mume wangu ameolewa. Aliposema nikasikia nguvu imeinuka kwake ndani yangu. Nikamwambia huyu mwanaume hata kama bedroom yake ni kwa shetani, tutamtoa huko. Mama akapumua. Ile wanasema ona angekorwo arĩirwo kĩrĩrĩ kwa ngoma, hata kama ametengenezewa bedroom kwa shetani, mama tunamtoa huu mzee huko, kwa maana huko ndiye Yesu alitembelea wakati alikufa. Safari Yesu alienda Friday na Saturday, hakuwa anaenda huko, alikuwa ameenda kuzimu. Bible inasema aliyeenda chini sana. We are saying aliyeenda chini sana aweza enda chini sana. Katika Ephesians chapter 4 verse 10, aliyeenda chini sana ndiye pia aliyeenda juu sana, ili avijaze vitu vyote. Nikitaka kwenda chini sana kule nikashambulie, I can reach down. Nikitaka kuona utukufu, I can reach up. Amen. Hallelujah. Na tuliomba hiyo doa ya, unajua kuna doa za ibilisi. Mzee wa mwenyewe kuolewa na mwanamke, hata the statement itself mnasikia ni kama haieleweki. Jamaa alitoka na akaoshwa damu ya Yesu na wakapendana. Upendo mwingine wa fujo. Huyu mama tulikaa naye siku moja kwa ofisi, mzee anapiga simu mchana. Unaitwa nini? Ati mzee alimumiss mchana. Ni amumiss. Ati wakapendane tu wazurure town mchana na jioni wako pamoja. Hiki wendo ingine liingia. Hata wewe hata kama mtoto wako ametengenezewa bedroom kwa ibilisi, kama una imani, mimi nainua mkono kusema tunamtoa huko. Tunamtoa huko. Nasema we are not giving up. Our children are saints of the kingdom. I say they are saints of the kingdom. Kama itabidi Mungu arushe bomu huko, ndio mtoto wako aamuke aseme, kuna heaven, tutairusha. Bu, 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 bu. Kikumbuka kuna mbinguni. Kwa maana kuna watu wengine hawahitaji amani. Kuna mwingine tuliombea amechukua kasichana house girl. Kai. Alikaangalia akatoka. Na akaanza kuzaa na huyu msichana. Na wazazi wake wakakubali huyu ndiye mke. Mke wake tuliomba tukasema haiwezekani, hiyo tumekataa. Tuliomba, tulifunga na kuomba karibu mara 6. That's why I like people. Shida yenu wengi, Hamuombagi sana. Tuongee ukweli. Tunapanga tuombe na wewe kila mwezi siku 10. Kukupigia simu baada ya miezi 7. Uliacha zamani, ukaniacha nasikia njaa kwa ajili yako na wewe huombi. Kunitesa. Lakini huyu alikubali. Mwanaume alikuja hapa na anijui. Wewe ndiye pastor mka. Ni mimi. Natakaje? Oi, naomba tu nisaidie turejeane. Nilikuwa nimeambia mama akija kupatia wacha fujo. Walipendana nao ajabu na wakajenga kaploti. Kuna kitu Mungu hawezi fanya hapa. Hapa labda huko nje, lakini kama ni hapa, our God is powerful. Si hata ulitolewa habari, mwambie Bwana ya sababu ndio umenitoa habari. Hallelujah. Kile Bwana nataka tukilie ni mambo ya kujiajiajia vikwazo. Ulikuwa unataka kufika pale jiani, mtu ana maswali anakuuliza. Ulikuwa unataka kujenga nyumba jiani, maroho ingine nakwambia ufiki. Ulianza biashara wewe millionaire, somebody anasema utakuwa kuwa millionaire. Hiyo we must clear those people and those satanic powers. We must become what God told us. And that's why we are talking about things that must be cleared. Yeah, na ni leo. Unajua kuna wakati Mungu anakuamsha na kuambia sasa unaingia Canaan. Hata watu wa Israel waliamshwa one day. Na ni Joshua aliambiwa amka, arise. Now you are crossing over. Unajua unaweza zoea maisha ya kuimba wimbo nitakuwa, nitakuwa, nitakuwa. One day mbona akwambia usiimbe wimbo ati nitakuwa, imba wimbo wa confirmation. Nimefanyika. Imba wimbo wa kusifu. Imba wimbo wa kusherekea. We must change songs of hope into songs of confirmation. Unasikia wasichana? Lilian, Penina. Why? Unaambia umekaa hapo, utakaa hapo kuwa umeolewa na mimba kubwa hapo hapo. Kwanza wewe nataka kutazama pacha wewe. Lilian azae triplet. Amalize hiyo maneno. Tuhubiri injili. Hallelujah. Amen. Na sijui ni ndugu gani amebarikiwa na hiyo baraka, nikupatie Lilian. Hallelujah. Hii area mbarikiwe. Lilian ametoa jasho. Hiyo ni jasho ya upako. Haya, mambo mengine si mystery. Ndugu kutoka pale aambie Lilian, Bwana ameniongoza na tufanye harusi, tumalize. Tuwe tukikuwa na hapa mbele unaimba kama vile tulikuwa tunaona Beth the other day, Beth na Masi. Hapa tulikuwa na watu wawili wa praise team. Walikuwa wanaimbia hapa nyuma, hawakuwa wanakaa mbele. Unakuta katoto kadani ni kaini yoke odo. Sasa tukakuta Lilian anointed voices, yeye naye sasa anaiba na kule ndani kuna mtu tunasifu. Lakini hiyo sio Esau na Yakobo, ni Hallelujah! Bwana wabariki. Ni nini katika akili haijakuwa cleared? Nini umebakisha? Nini imebaki? Kuna mambo itahitaji uende ndani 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 ya Mungu, kwa maana haitakuwa cleared katika hiyo level nakaa. Kuna mambo haitaisha katika hiyo level ya maombi, omba maombi ingine. Kuna mambo haitakuwa cleared katika hiyo level ya akili, itabidi uwe renewed. Kuna mambo haitakuwa cleared katika hiyo level yako ya nidhamu. Kuna level, kuna clearance hutokea kwa sababu umetoka level unaokaa, umeingia maeneo mengine ya akili na maombi, umeingia level ingine ya dhabihu. Hallelujah. We want to see a change, friends. Vile unaingia hapa ibada, I want to see a different person. Uniambie Bishop, nimeamua I don't want to operate na ile level nimezoea. Nimeingia level ingine, nimeingia level ingine, mpaka unajitabilia, mpaka unatabilia wale ulio nao. Hallelujah. Now, another level we need to clear is level of favor. Sema favor. Katika maisha ya mtu aliyoitwa, kuna kitu hufuata mtu. You are supposed to be followed.
I say you are supposed to be followed. Let me prove it. Hallelujah. Mungu kutoka wakati niliwafundisha Deuteronomy 28 na nikafundisha kitu kuhusu Exodus chapter 19 verse 5. Wakati Mungu aliambia Israeli, mtakuwa taifa teule, mtakuwa tunu kwangu na mtakuwa taifa la ukuhani. You shall be a kingdom of priests, you shall be special treasure. Amen. Mungu akaleta wazo ingine ya kwamba mtu aweza katika maisha haya badilika awe kitu kingine. In fact, let's read the scripture. Now, because of time, tutasoma tu kwa sababu ulikuja hapa kubarikiwa. Si ulikuja kubarikiwa? Ulikuja kubarikiwa, si ni kweli? Haya, enda sasa Exodus 19 kutoka 19 aya ya 5 na ya 6. Inasema kutoka Exodus 19 verse 5. Now therefore, najua mimi napenda Mungu sana kwa sababu Mungu hutuudia barabara. Na kama utapitia hapa utakuwa hivi. Now therefore, if you will indeed, indeed means seriously, indeed, obey my voice and keep my covenant. Matendo mangapi? Mmoja inaitwa nje? Obey. Ingine keep. Tabia ngapi? Nani huwa hajaona hiyo scripture? Nataka kuona mama, fungua Biblia. Bible. Hapa hakuna mambo ya kitu. Nataka hata mama Shikona na papana. Saidiwa na ni mtoto au mjukuu. To what? God is demanding what? Obeying the voice. Number two, keeping the covenant. Sauti ni kile kinakuongoza daily, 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 kwa kuamuka, kuongea, kwenda, kufanya. Mungu hufuata dhamiri yako, sauti yako, mikono yako, hatua yako na sauti. Na hiyo sauti ni T. Covenant ni mambo ambayo Mungu haongei daily, mlikubaliana uweke. Kama Misikahuria, si uliolewa wakati mmoja, sasa ni kuweka kile mliongea na mzee, na wewe kile mliongea na misijage, na wewe kile mliongea kwe hamuamki kila siku nyama nyabro nakwambia tohikania hiyo sasa ni covenant ya kuweka kwamba hata kama mimi niko ng'ambo, mama ako Australia, kuna kitu katikati yetu ambacho we don't need to keep on saying, we keep it. Keep. Covenant ni maagano, ni agreement. Mama Muso na baba Muso, agreement. Saa hii sasa kile kinafanya uamini mama Muthoni ni mke wako ni hiyo covenant. Unajua hayuko na mume mwingine. Unajua kuna watu wengine hapa saa hii tumbo imejaa ni nyongo, sababu huna uhakika kazee kako wapi. There's no covenant anaweka. Na hiyo ni vibaya. Nakwambia kama kuna kitu naombea ni marriages ambao mume hakuna agano anaogopa na kuweka. Na ndio naambia wamama, mimi niko tayari kuomba na wewe hata kama tuomba siku 100. Kwa maana kuna wanaume ni kama hizo gome tunaangusha. Mtu anawezaje kukuacha atoe nguo alale na mke mwingine bila analala na wewe? Tushu ni ngoma ndugu. Na mwenye analala na yeye pia ni mzao wa mtu mwingine. Sasa hii nimeanza kuwa na watu kama wao. Unajua mimi sasa watu ni wengi tuna Jabara kwambia nimeokoka. Umeokoka eh. Tangu okoke umelala na wanawake wengine wangapi? Kama 20 na ameokoka. Tumeanza kugundua kile kinaitwa wokovu na watu wengine si kuokoka, ni kuanguka. Na ask a question. You are married here. Hata kama hujaolewa, Umeolewa na Yesu ambaye amekuokoa. Do you have mambo kama mane ambaye yanaitwa agreement with the Lord ambao huwezi vunja, ambao tukikaa na wewe hivi, Miss Kahuria, tuachwe na wewe, niambiwa na Bwana Kahuria, chunga huu mama na umeachwa kwangu, tukae na wewe mwaka mzima, ugundue kuna kitu bishop hutunza, kuna kitu bishop huweka. Covenant is a discipline. Ni kitu, ni nidhamu yangu ambayo siwezi vunja. God is saying, ana mama wawili anadai kwa mtu sauti yake, sauti yake uwe na bidii kuisikia. Amen. Na jambo lingine, mambo fulani mliokubaliana na Mungu uyashike kabisa. Hiyo ndio kuokoka. Sasa ukifanya hivyo, toa ushuhuda. Sasa siku hizi watu wanatoa ushuhuda wa kitu ambacho hakuna. Na hiyo imetuletea shida, kwa maana watu wameanza kuinuka katika vyeo vya kanisa, wazee wa kanisa, reverend, mapastors, mabishop, but now we are in big problem. Unapata msichana anakuambia, analia hapa, "Bishop, niliamua kuolewa nikiwa virgin." I remember one day kuna msichana aliajiriwa na bishop hapo anajua sana Nairobi hii. Akawa na amani kwa maana hana wazazi, ako na baba. Aliona huyu mwanaume ndiye alimpata bedroom na akaharibu huyu msichana sana. Kwa maana watu hupanda kwa vyeo, lakini kuna kitu nataka kuambia. Mungu hajui bishop, hajui pastor, hajui reverend, anajua hii, his voice and his covenant. Ukitunza hiyo, wewe ni bishop sasa, wewe ni mwinjilisti. Si kelele. Before you preach, keep the voice, keep the covenant. Before preaching, hear his voice. Na usioe kama hakuna nadhiri utatunza na ule umeoa. Usiolewe kama hakuna covenant unatunza na mtu. It's dangerous. And that's why, friends, we need to clear some issues. Sasa unaona Mungu mwenyewe anatokea. He is giving us chance of favor. Anasema kama utasikia sauti yangu kwa bidii na utunze na ufanye uweke agreement zangu na wewe, God says you shall be a special treasure, special treasure to me above all people. Hear this. Mungu anakuja katikati ya watu, anasema nao hautakuwa kama wengine. Anakuambia toka katikati ya watu, unatolewa. Sasa maisha yako itakuwa, although uko na watu, umetolewa. Inasemaje? Special treasure to me, not to other people, to God above all people. Unaishi na watu lakini uko na favor inaitwa special treasure above all people. Ukienda Mandera, special treasure. Ukienda America, special treasure above all people. Hapana uliza maswali mengi, huku ndio siri zinatoka. Hallelujah. Unaweza anza maisha haya. Bwana asifiwe. Do you know kuna watu akifikiria tu kitu Jehova anafanya before hata uombe. Unapata Bwana inuliwe sana. Na mtu akikua sana katika ima mawili, you grow, grow, grow. Kuna mambo unakuta hata huombi. Ni kama Mungu amekuwa baba na rafiki so much kwamba kama vile mtoto huamka asubuhi na haulizi breakfast, wewe Mungu amekuingiza katika ubaba wake, kwamba badala ya kulialia, Mungu amekuingiza kwa urithi wa mtoto. That's why Yesu mwenyewe alipokuwa akiongea kitabu cha Mathayo, utaona akiongea kuhusu hii favor. Wanafunzi hawakujua kwamba wao ni tofauti na wengine. Twende Matthew chapter 6 Verse 26, verse 25. Enda Mathayo 6 aya ya 25. Mathayo 6 aya 25. Therefore I say to you, do not worry about your life. I have a question. Ni lini mtu hukombolewa kutoka kwa maisha ambayo Mungu asema do not worry about life? It's when God becomes your father. Hallelujah. Hallelujah. Unajua jana nilikuwa nafanya graduation, nikaona kijana wangu amenitumia kitu. Siku alikuwa message ni invoice. Sijui ni voucher, invoice. Kuna masomo nataka kusoma, sijui wapi ongeze. Hatukuongea ati tuongee. Nimwambia hiyo ndio invoice na hiyo ndio njia ya kulipa pay bill. Mimi sikuambiwa excuse me daddy, hiyo sikuona. Alafu kamuuliza hata sikuongea nipe ni masomo mengine ya mahesabu na nini. Nini hii? Daddy nilikuwa nimetaja ni hivyo. Inaitwa maisha ya daddy. Ukifika maisha ya kuita Mungu daddy, Mungu ni daddy. Kuna wakati Baba wa mbinguni ataona ma invoice na badala ya kusumbuka karibu akuulize pay bill. Yaani Mungu anaajibika kama baba. Umefika level ya favor ya baba na mtoto. Mimi sitembei na Mungu kama Mungu kama watu wengine. He is not only God. I've gone deeper. He is my father. Na niliwaambia kuna level tatu. Kuna level ya kuita Mungu Mungu. Kuna level ya pili ya kuita Mungu Baba. Kuna level ya tatu ya kuita Mungu rafiki. Nimehama katika ukawaida wa kuita Mungu Mungu. Nimefika level sasa ya kumuita Baba, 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 Baba. Nimeenda ndani sasa, nimekuwa rafiki. Bwana ainuliwe. Baba sasa ni uhusiano wa malezi. Urafiki ni uhusiano wa kukomaa. Stage ya pili, akiwa baba ukomae, anaanza kuwa rafiki. Unakuta Mungu sasa hakai pale akupe, anakuita akuonyeshe siri. Anakuambia sasa usio unaniitisha mikate, mikate ndio ile nakuchukua. Usio unaniuliza mashamba iko wapi, ndio ile chukua. Usio unaniuliza utajiri wa baba uko wapi, sasa wewe ni rafiki, hata usiku unaniuliza chukua. Urafiki sasa ni kuingizwa ndani, ujue siri za baba, badala ya kumuomba sasa chukua. God, Father, friend. Na hakuna mtu hapa hana space katika Mungu aliye baba na Mungu aliye rafiki. You have a space. I say you have a space there. Hallelujah. We need to clear this, friends. Mungu kuna wakati unafika anaongea hii language. Hii language ya kwamba do not worry about life. Si watu wote wanaielewa. Hii. Ukiambia mtu do not worry about life, si watu wanaelewa. Lakini kuna mahali utafika, mambo ya wewe na Mungu, mambo yangu na Bwana, agano langu na Mungu liwe so clear kwamba sina haja ya kuaibika. Hallelujah. Hallelujah. Do not worry about life. Can you imagine where watu wa Nairobi na mlikuja kutafuta Nairobi wakiaga weather. Can you imagine Mungu akikwambia do not worry about what you eat and what you drink? What is that? Do not worry about your body, what you put on. That's another level. It's another level. I say it's another level. Umefika pahali ambapo now you don't struggle mambo ya kukula na kuvaa na nini. It is another level. Na sio mambo ya mali au whatever, ni favor. Favor, favor ya wapi? Ya kule ndani. Hallelujah. Kwamba kuvaa sio worry.
Kuvaa ni furaha yako mbele ya Baba. Kukula sio kusumbuka. Kukula ni furaha yako in the kingdom. To a level whereby you become a blessing even to others. I pray you get this level whereby God will be able to tell you mahali umefika sasa, si pahali mtu husumbukia akule avae nini. Mtu na mtu hujua kabisa. Do you know, wapendwa, weza kaa tu hivi ufikirie mambo ya kukula, ukute Mungu hata si. May the Lord bless this church. Mungu aliyetuita jamani, sio sanamu. Aliyetuita sio mfano. Aliyetuita is real. Real in power, real in grace, real in love, real as a father. May God now give you breakthrough of favor. Hallelujah. Kitu kingine hufanya mtu apate favor. Favor ni mtu ambaye maisha yako is determined by a dream or a revelation or prophecy. Now, let me give you an example. Ukisoma Romans chapter 8 verse 28, watu huitumia vibaya, but I want to give you the reason. Fungua hapo. Warumi 8 aya 28. Fungua hapo tafadhali. Warumi 8 aya 28. Warumi 8 aya 28 inasema nini? And we know. We, enda hapo pahali pameandikwa and we know. Warumi sura ya 8 aya ya 28. Kuna kitu hapa watu hawaangalii vizuri. Hebu tuangalie. And we know, and we know, read in your Bible. And we know that all things work together for good. Watu hufikisha hapo. That's a mistake. And you get confused. Kwa maana una quote hii nusu. Una quote hii nusu. Watu sema, dada jipe moyo, mambo yote fanya kazi kwa wema. Tuongeni huko, tukijagia hapa. Sina hapo. Si hata wameambia mtu last month. Wa moto hata. Na kibadhi. Mara ya mwisho kusema labda ni jana. Dada, mambo yote hufanya kazi kwa wema. Unafikisha nusu. Alafu mwenye anaambia hivyo nashindwa aje lini? Imeandikwa all things work together for good to those, not to all. Not to all. It's selected to those who love God. And number two, to those who are called according to his purpose. Unajua kuna kusudi nyingi, una yako na nini. Kuna mtu huishi mpaka anafika pahali uko na mwito wa Mungu. Sika mnaelewa? Haya, sikizeni. Nikiuliza watu hapa ni wangapi wameitwa according to his purpose, mtashangaa. Mtashangaa. Nikuulize, can you prove from Monday to Sunday sign za kuonyesha umeitwa kulingana na kusudi la Mungu? Tuandike vizuri. Uone tulipokuwa revival ulikuwa unaona movie. Tulipokuwa tumefunga ulikuwa Kawangware ukipiga kelele na neighbor. Tulipokuwa tumefunga wiki mzima wewe ulikula na ukajificha. Hii kitu si rahisi vile watu wanaiquote. When God says according to his purpose, unajua kuna kitu kinaitwa his purpose, kusudi lake. Hii si kitu rahisi. Vile mtu huishi unajiuliza, kwa maana Mungu yuko na ako na kusudi lake. Nataka kuacha yangu niingie kwa kusudi lake. Ni wale watu wameacha mipango yao, wameacha tamaa yao, wameacha ubinafsi wao, and they have sacrificed to the purpose. Ni wale watu huogopa Mungu zaidi zaidi.
Unajua one day nilifanya hivi, nikawa nimechelewa. Mimi tangu nikiwa kijana kuna kitu siwezi epuka, vitu kama kesha. Hata kama nitakuja tu nikae hapa, I like it. Siku moja sijui tulitoka wapi, na nilikuwa ninaondoka asubuhi kwenda sijui safari, kulikuwa na kesha. Nilipoenda kulala, nakwambia niliteseka, si kulala the whole night. Bwana aliniambia, tangu lini wewe ukalala? Tangu lini? Nikamwambia sasa baba ni saa 8, nongo githie Ngai. Tangu lini? Nililala kama nimeketi. Sasa unajua kwa nini? Kuna kusudi la Mungu already niliingia, siwezi ondoka. Wewe unaweza lala hata kesho ulikuja lini? Wengine huulizwi. Na nataka kuquote hii according to his purpose. Tukiomba hapa na una ugonjwa. Wengine wakati tumefunga na unakunywa Panadol, paracetamol kwa sababu unaumwa na hapa. Huwezi funga na paracetamol. Let me tell you, we need to get to his purpose. I say his purpose. Hii ni siri kubwa. That's why sometimes unapata maisha ya wadugu na wadada kuna confusion, kwa maana hatusomi akili ya Mungu in the scripture. Wanaompenda na wameitwa kwa kusudi lake, sio lao. Na hao watu hawezi kamwe kwenda kinyume na kile kimepangwa mbele za Bwana. Hawezi, hawezi. Roho wa Bwana hawezi mruhusu. May the Lord help us now. Hallelujah. And now, this is favor. The moment Mungu ataweka kwako his purpose, utagundua kuna kitu Mungu anafuata kwa maisha yako. Kuna kitu Mungu aliongea kukuhusu na umekishika, hujaacha. Na ukienda kwa mashimo au uende wapi, hicho kitu Mungu hukifuata in your life. Kwa maana tangu Mungu aongee, hukuacha hiyo sauti na unaishi kwa ajili ya kile aliongea. Katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu ainuliwe. I don't know kama hiyo kitu mtajua. Unajua mtu ujua. Mtu aliye na hii kitu unaogopa Mungu sana. Yeah. Sometimes unaenda kutamka neno unasikia kama kufa. Mimi ni mara nyingi sana imebidi tu ninyamaze, sababu nasikia ni kama ukuta nimewekewa, usiongee kitu, sikia kabisa. Nikizidi hapo ni kama Mungu ataniondoa. Na wengine wanaendelea tu, mtu anaongea anaongea tu anaongea Halo, Bwana inuliwe. Amen. To God be the glory. To God be the glory. Yes. Niwaambia kama kuna kitu kama fungu la kumi. Fungu la kumi kwangu ni revelation. Sio tu sheria. Na ni kitu like now nimetoa fungu la kumi na nitatoa tena ibada nyingine. Na huwa nahesabu fungu la kumi ninaongeza juu. Nikiweza nitoe 20%. Na nikitoa mimi huwa nasikia ndani yangu. Siku moja nilisahau, nilikuwa naenda Kitale kutoa pesa kwa fundraising, nikatoa 120,000 nikabariki bishop. Nikasikia kama nimetoa. Kurudi Monday nikachukua gari. Nilimiss mambo inakaa kama accident mara tatu within an hour. Nikasimamisha hiyo gari. Kaambia Mungu, this is not my life. This is not my life. Bwana kaniambia hata kama ulibariki mtumishi, fungu la kumi si ya kubariki watumishi, ni la kutoa kwa madhabahu. Niliacha nilikuwa Mombasa, nikaacha kila kitu, nikaja hapa nikaketi. Nikaambia Mungu, nilitoa pesa yote. Do you know, afadhali nikope, nibaki na deni yako, nilipe fungu la kumi na nimalize. Nilitafuta pesa na that time nilitoa mpaka nikamwambia Mungu, do you know ukichelewa kutoa fungu la kumi unatakiwa uongeze 5%. Kwani Mungu ni Mungu mkali, mahesabu yake iko na CVAT, CHHAT, Heaven Value Added Tax. Nilipotoa Nikasikia mwaka, now you are free, enda. Wewe ambao hata umekaa hujatoa wiki tatu, umezoea mapigo, umezoea kuisha, umezoea laana, umezoea, kwani huelewi kuna kitu kinaitwa kusudi la Mungu na ndio umekosa. Hainuliwe Yesu Kristo. Sometimes mtu ambaye hatoi fungu la kumi hapa na shida. Mimi ni pastor wa mtu aina gani? Nani alikuzaa wewe? Sisi hatuzaagi wakora. Wewe you are a wrong element, a wrong way, a wrong molecule. Hatukuzaa wakora sisi. Ati upate 10,000 unaleta fungu la kumi ni shilingi 100. Unaigiza. Ndio mnaona hii kitu ya sadaka tuliweka mdomo mwembamba. Kwa maana hao watu ambao hutoa si waaminifu, hukunja pesa na anaingiza mkono ndani. Karibu tunashindwa ni kutoa na toa au ni kuvamia. Na sometimes ukisikiza sikiza ameanguza kobori. Pow! Ana kwa hikai. Ile vijana wanaitaka hardware. How can I be dressed very well? Nimekula, nimevaa, nimepeleka watoto boarding only to bring mabaki ya pesa ya kiosk. Favor inaisha. You can't have favor. Lazima uishi maisha ambao kuna sheria ya upako, kuna sheria ya utakatifu wa Mungu, kuna sheria ya tabia ya Mungu inakuzunguka, na kuna neno la uteuzi, neno la utaua, neno la mwito ambao Jehova hufuata in your life na itafanyika. Amen. Unajua kanisani hatujuani. Na kile labda unaambiwa kuhusu ule mwenye kukuambia, in fact kama kuna watu wachafu are reporters. Kwa maana afadhali Mungu angekuambia kuliko mtu mwingine akuambie. Hallelujah. Na mara nyingi nimeambia watu, I would wish. Kuna wakati Pastor Titus wakiwa vijana waniambia wameenda sijui Karura au Katoroni kuomba Bwana awaambie ni nini aliniambia. Na walijua kidogo. Alafu sijui kama siku hizi hawafuati hiyo sana. I thank God for that. Kuna kitu na nikamwambia mumejua kiasi. I thank God ni Jehovah amewaambia. That is much better. May the Lord bless you. Clear, clear. Kitu kingine we need to clear inaitwa rebelliousness. Rebelliousness ni tabia iliyo katika maumbile ya mtu ya mwili ambao hupenda kutembea kinyume na ukweli uliojua wa Mungu, either kwa neno au kwa tabia yake. Is you take opposite direction of what God has said or opposite of his character. Wajua Mungu ni mtakatifu na unajua na umeamua kuchafuka. Wajua Mungu amesema twende hivi, unachukua bag unaenda hivi. Wajua kanisa Bwana alituamuru tufunge. Unajua siku moja kuna mzee mmoja alikuwa mtangazaji, si huyu we. Na tukaandika matangazo. Ndiye aliyatangaza matangazo ya kufunga na akaelezea vizuri. Sasa alipoenda kazini, dada moja alikuwa ameokoka, a new convert, wanafanya kazi na yeye. Na kawaida kazini mwao lunch hupikwa, wanakula huko. Sasa huyu mtangazaji wetu alienda lunch saa 6, tabia ya mama Msamaria. Akawa kwa kona amejificha na ugali na nyama choma. Naye huyu dada ambaye ameokoka, unajua hajafunga. Yeye akafunga, na kufunga ni vumilia, kwa maana hajazoea. Akaona njaa, gai, ati matangazo ya mtangazaji. Akapitia kitchen kukunywa maji.
Akamwona kwa kona. Karibu watu wote wajue. Na ni kampani kubwa. Ndugu, tabia gani? Kwani ndio kufunga? Na dada unajua alikuwa Mmeru. Wameru ni wakali na Kisii. Unajua dada huwa alisikia vibaya. Vibaya. Karibu aseme Bishop, nilikuwa Reverend. Isipokuwa ninakujua wewe ndio pastor. Kama yule angekuwa pastor, hii kanisa singesoma. Mpaka kashindwa. Kwani unajua watu wengine waharibu kanisa ni viongozi. Kwani aliposimama kwa madhabahu anawezaje ongea uongo? Na ni vibaya kuongea uongo, kwa maana huyu ndugu nyumba yake iliisha. Kuna mtu alikuja akamwambia Bishop, mama mmoja nihubiria hapa kahaba hapa dukani akaokoka. Bishop, unajua ndugu fulani alikuwa wenu. Mke wake alikuwa kahaba. Mke wa mtu mtumishi akawa kahaba na mlevi. Watoto wake waliokuwa wanasoma wote wakatoroka, wanaume wakachukua, vijana wakaenda, nyumba iliisha na wakabomoa. Iliisha, mama akakufa. Tulionana Kayole. Nikamwambia Bishop Guy, nimekutafuta angalau tu nene baraka. Sasa nimpata, amepata mwingine na watoto wa sijui maisha mengine. Niko. Anajaribu kuhubiri, kanisa kuna washirika wawili. Lakini namuombea rehema. Bwana asifiwe sana. Huwezi danganya Bwana, huwezi danganya, huwezi danganya. Inaitwa unajua kabisa kuna watu rebellious kwa maana anafikiri Mungu, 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 Mungu wa Biblia, Mungu wa Musa, Mungu aliyekuwa anapasua dunia na meza watu. Hawezi fanya hivyo. Iko mzee mwingine, kwa maana ni mzee, unajua wamama wazee akikwambia fanye usharati, mwambie waacha kutudanganya. Ni nguvu ya usharati imeishaisha, wewe ni mkali sana wewe. Mzee mmoja bwana amezeeka, bodi kafikiria imwachie sadaka, ahesabu polepole kwa maana na ujuzi. Miaka 70s. Wakifikiri ni mzee sana, walikuta kuna sehemu hajazeeka. Akahesabu, akiona elfu anaweka. Anaweka. Do you know alipatwa ameanguka hapo, kidole kiwa hapa. He died. Tulimzika. Kuna watu hufikiri Mungu hayuko. Unaenda kinyume cha utakatifu unaojua. Bwana sio sana. Unaenda kinyume kabisa. Hata unaweza ona mtu ameenda choo hapa. Umeharibu vizuri kama ile ya Kajo. Kwako huwezi haribu. Huku ni kwa maana ni kwa Mungu unaharibu, unasema akina Kioge wataosha. Tunaweza kukuta umeanguka hapo wewe. Jehova ajilipishie. Ni tabia ya mtu ambaye hajali vitu vya Mungu na hajali heshima ya Mungu. Unataka tu kukaa na hiyo kitu, the more inajiuda ndani yako, inajiuda, inakuwa kama gome kabisa. Na ikiendelea hivyo, upande wa Mungu naye unaendelea kuisha, kuisha, kuisha. Ukifika miaka ya retire unakuwa kama Eli. Mungu alisema kuhusu Eli. Ukisoma 1 Samuel chapter 1 chapter 2, sina muda. Eli, kwa sababu vijana wake walikuwa wanakaa pale kwa hema nje, hapa kwa entrance. Msichana akija mrembo, wanaanza mapenzi hapo nyumba ya Bwana. Nyama ikiletwa ya Mungu ambao hii ichomwe na iunganishwe na ufumba, itoe manukato za Bwana. Hiyo ndio anapika wakula na wanapikia baba yao. Na Eli anapikiwa na anajua hii ni adhabu na anakula. Anasema ni tamu sana. Na Eli alikuwa amenenepa. Jamaa alianguka tu mara moja akapasuka. Mimi mkiniangusha hapa hata sitapasuka. Labda mfupa, lakini si mniangusha hata mara 100. Hutaona hapa nikipasuka. Huwa na sikuangushwa, Alianguka na kiti. Kile kilimuua ni kupasuka hapa, mafuta kaanza kumwagika. Mimi sijaona mtu ameona hivyo. Ni mafuta ya laana. Sasa praise God, praise God. Samueli akiwa kijana na ako kwa hema, Jehova akamwambia Samueli, Samueli, nitafanya kitu katika nyumba ya Eli, atakayesikia atakuwa akiwashwa na masikio. Number one, katika nyumba ya Eli hakuna mtu atazeeka as long as dunia iko. Mtu yoyote wa DNA hiyo watakuwa wakifa wakiwa vijana. Katika nyumba ya Eli hakuna mtu wa uzao wake atasimama mbele yangu kama kuhani. Hakuna, hakuna. Laana ya tatu, katika nyumba ya Eli ninapobariki dunia na mali, nita make sure uzao wa Eli unaombaomba kwa barabara. Na Mungu asema hivi, anayeniheshimu nitamheshimu, asiyeniheshimu nitamshusha awe kama sio kitu. Sikizeni wapendwa, clear your rebelliousness. Unakuta kuna mtu hana 1/8 na 1/4. Either inajiuda au umezoea mpaka hata huelewi. Rebelliousness ni kuasi Mungu kwa tabia yake. Tabia ya Mungu unaijua, unaiasi au unaasi kile kimekubalianwa mbele zake, vile Roho wa Bwana alituambia. Please let me tell you, watch. Kuna watu pia wanaasi na mdomo. Unakuta mdomo wako uko na pepo. You can say anything. Anything. Na muangalie, mimi naogopa sana hii nyumba ya Mungu. Watu ambao huongea anything, be careful. Be careful. Hii miaka nimehubiri wapendwa, nimeona mambo Bwana, nimeona mambo. Nimeona mtu akihubiri miaka 40 zaidi, umeona A, B, C, D, E. Umeona aliongea, alitusi, aliinukia wahuduma, alifanya jama ya kuharibu kanisa. Ukaona, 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 ukaona. Nilimuona akitubu, akiinama, akiyeyuka mbele za Bwana kutii, na akatukuka. Sasa hiyo miaka ni miaka ambayo nimeona unfolding issues. Na hebu niwaambie mapema, ogopa Mungu. Ogopa Mungu. Ogopa tabia yake. Ogopa amri zake. Ogopa chochote tumekubaliana hapa. Na kuambia clear rebelliousness. Clear it. Na mtu ndiye ajue, itabidi ujirudie. It's very easy hata uongoze wimbo hapa. Very easy utoe ushuhuda na uko na Mungu ako na hasira na wewe. Ni kitu inabidi ujipime na Roho wa Mungu, ujipime na the desire of God, ujipime na tabia ya Mungu. Rebelliousness, overcome rebelliousness. May the Lord bless you. May the Lord keep you. Hallelujah. Amen. Tutaona another thing, lakini hatuna muda. Inaitwa clear issues. Clear issues. Issue ya mwisho, I just mentioned it. Gift and talent. Katika maisha, clear the issue of your gift. Clear the issue of your talent. Hakuna mtu ndani ya nyama zako na mifupa, hakuna talanta. Iko. Iko kubwa. You are mighty man. In your talent, can you hear this? In your talent, you are mighty man on the earth. Talanta yako ikitokea vizuri na uchomoke naye. One thing kuhusu talanta, mtu akiingia kwa talanta yake, you start multiplying in blessings. Unakuta mtu ana wepesi wa kwenda, kwa maana Mungu hata kubariki nje ya talanta. Kwa hivyo mara nyingi umeforce Mungu kusafiri na wewe nje ya talanta, unagundua kwamba you don't go far, although unampenda. But the moment utakanyanga kile Mungu alifanya uishi kwa ajili yake, utaona kama ni kupona paa kama tai. Talanta. The same with gifting. Do you know, have you ever seen mhubiri ametokea na gift ile Mungu tu amemuitia?
Within few days makanisa yanaenda bio sana. Kuna mmoja nilitabiria akamwambia gift yake na tuka confirm. Within a short time sasa ameniambia ako na makanisa 30 Nairobi kubwa. The man is moving like an eagle, but in the gift. In the gift. Si jambo, si shida. But now hata kanisani unapohudumu nje ya gift, utaona Mungu anakutumia, lakini hauendi mbali. Hauendi mbali sana. And I pray by the authority of God, let's clear the issue of your gift in the house of God and the issue of your talent in life. Talanta hukusaidia katika kuishi. Gift hukusaidia katika huduma. Gift ya uchungaji, gift ya healing, gift ya miracles, gift ya evangelist zinakusaidia katika huduma. Talanta naye hukusaidia katika performance ya maisha, baraka na achievement. Na ukiingia kwa talanta yako, na waambieni, mtu huenda bio sana. Ukiingia kwa gift yako, mtu hudumu haraka. Unakuta kwamba you multiply so easily and blessings flow so easily. Clear the issue of your talent. Clear the issue of your gift. I say clear it. Clear it. Umekaa sana bila kwenda mbali. Bila, nataka kuona umekanyanga, umeshika hivi kile Mungu alikuchagulia. Uoge mambo ya millions. Nataka kuona umeshika gift of healing, gift of prophecy, na umenyooka kwa hiyo gift. Katikati ya wiki unakuja kanisa najaa. Sema this is what God has been doing on Monday and Tuesday. Gift inaenda haraka. In Jesus' name. God bless you. God keep you. Let's start for prayer. The Lord, you anoint your life. Nisalimieni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Let's start for prayer. Baba, katika jina la Yesu, kuna mambo ambao haitakaa bila kulainishwa. Kuna mambo hii lazima iishe. Kuna uoga lazima uondoke leo. Kuna mahangaiko lazima iishe leo. Wakati umefika, neno litimie kwamba wale umeita wanaokupenda na wameitwa kwa kusudi lako, hao watu huenda bio, hao watu hufanyika warithi, hao watu mambo yote hata ikipinduliwa vipi inawaletea wema. Na sasa katika ibada hii ninabadilisha wote walio hapa kwa nguvu za Roho wa Bwana. Kutoka leo watoke kwa mahangaiko, mapigo na confusion, na kila moja aingie kwa kile Bwana alimuitia. Roho yote ya utumwa, roho yote ya utumwa, roho yote inaofinyilia wateule, roho mzigo wa giza ulio mabegani, kwa uwezo wa damu ya Yesu uondoke. Nasema uondoke. Pepo inaonyonga maisha yako, pepo inaofunga njia zako, nasema kwa amri iondoke. Nasema iondoke in the name of Jesus Christ. Ngome inaoua watu wenu kabla hawajazeeka, na amuru ikome katika jina la Yesu. Ngome ya uchawi iliyowekwa kwa nyumba yenu na babu zenu ambayo imekuwa ikiwaandama, iteketee na iishe katika jina la Yesu. Ora mashandarabu. Hiyo ngome ya ugonjwa wa kansa, ngome ya ugonjwa wa arthritis, ngome ya ugonjwa wa moyo ambayo iliua babu yako na ikaua wazazi wako, na sasa inakuandama ikuue. Ninaamuru kwa nguvu za Roho wa Bwana ikauke na iishe. Mkono wa ibilisi uondoke juu ya njia zako, malaika wa Bwana wakuhudumie. Roho ya utumwa inaofanya uingie kwa mashimo ya wanadamu na giza, na amuru iondoke mbele yako. Milima inayokutisha, Naishusha kwa mamlaka ya Mungu. Mabonde inaokushusha na inaokutisha iishe na inuliwe. Barabara zote za upotofu na ziangamiza kwa damu ya Yesu. Sauti yote ya ngome za anga nasema iishe kuanzia leo. Nina connect maisha yako na kiti cha enzi, na achilia katika mikono yako talanta yako, talanta yako, kibali chako cha kuishi, nafasi yako ya kubarikiwa. Jesus, we honor your name. Oh, dapashakata, inua mikono yako. Things must be clear. Hautaishi kwa kubahatisha, hautaishi ukiwa nusu, hautaishi ukiwa quarter, hautaishi ukiwa huelewi, hautaishi ukiwa ni kubahatisha. Hautagojea maisha ambao unabahatisha. Kutoka leo unamgojea Bwana wa uhakika na uweza. Oh, remashekatarababu tekepokasikarababu ninamakatarabosaka riketerema. Popote kumekuwa na maficho ya mapepo katika akili yako na katika uzao wa tumbo yako, nasema hiyo mapepo inaovamia siri za maisha yako, inaovamia mwili wako, inaovamia uzao wako, kwa uwezo wa Kristo aliyeshinda kifo, any demonic attack on your children, I now put it to an end by the name of the Lord Jesus Christ. Mtoto yote ambaye amefungwa afunguliwe. Asema afunguliwe. We declare our children wafunguliwe, waanze kusafiri, wapate kazi za maana, wairudi kwa imani, wamtumikie Bwana. Right now, nguvu za Bwana zishukie kila mtoto aliyezaliwa kwa hii kanisa, zimshukie mahali yako, aogope Jehova, ainamie Jehova, aliye mbele za Bwana atubu mbele za Bwana, ayeyuke mbele za Bwana. Father, I worship you. I worship you. Oh, my God, my God, my God. My God. Kila mtu aliye hapa, hakuna pepo iko juu yako tena. Hakuna, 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 hakuna. Utawala wa demons umeisha. Nataka ujue nyumba yako, watoto wako, safari zako, kuanzia leo utaona uwepo wa malaika. Damu ya Kristo ndio imetangulia katika jina la Yesu. Bwana aliyekuita hapa amekuita kwa baraka na amani. I sense miracles now, miracles. Inua mkono wako tu juu. Na nena sasa, kila muujiza ambao umekuwa ukigojea utendeke, kila vita ambao ulikuwa unagojea ushindi, kila mahali popote ulikuwa unagojea kuona ukombozi, sasa tukiwa mbele za Bwana, pokea ukombozi huo. Hiyo area yako ambao ulisema Baba shuka, ashuka sasa. Sio pepo inakaa hapo, ni Bwana amechukua ushukani. Kutoka sasa, you are healed. You are healed. I say you are healed. Sauti ya kifo haitaongea kwako tena. Kuna watu last week uliangalia biashara yako ukaona sign ya kukuisha. I tell you the truth right now, enda ufungue hiyo kazi kesho, utaona signs za hiyo biashara kufufuka. Utaona hivyo, utaona hivyo, na usiwe na shaka, utaona hivyo katika jina la Yesu. Ulikuwa unaona kana kwamba maishani mwako, nyumba yako umechoka naye. Let me tell you the truth. The Lord that we serve has raised a standard in that family. Hiyo hali ya kusikia kama hiyo nyumba yako imekuchosha, sikia sauti ya Bwana. Wewe ni mtumishi wa Bwana, umesimama leo mbele ya Mungu aliye hai, na Mungu hataruhusu utoke hapo kaibike. Natangaza nikiwa kwa madhabahu haya, hiyo roho iliyokuwa inakupinga katika nyumba yako, kwa mamlaka ya damu ya Yesu nimeamuru ilaaniwe, Iende kuzimu katika jina la Yesu. Na kuanzia sasa pokea mamlaka ya kuishi katika nyumba uliyopewa na Mungu. Hatutahama. Ibilisi ndio amehama. Hatutafunga kazi. Shetani ndio amefunga virago. Receive your inheritance. I say receive it in the name of the Lord Jesus Christ. Pigia Yesu makofi, anaweza.